Akaniambia, mdogo wangu, mimi nitasimama kwenye UMC, na aliendesha shughuli yangu vizuri tu. Nisiwe mwongo, hiyo ndio ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuongea naye na kuonana naye. Other than that nimekuwa tu nikimsikia kwa vitu vingi.
Na ni kitu gani ambacho utakuwa unakimisi Wema Sepetu kutoka kwa marehemu Dida?
Ni kujitoa kwake. Dida alikuwa ni mtu ambaye ni anajitoa sana. Alikuwa ni mtu ambaye ukimwambia kitu, yani kusema no kwake ilikuwa ni sio kitu ambacho kiko kwenye option yake. Yani ilikuwa ni ukimwambia Dida kuna hichi cha kwangu, lazima atakivaa, lazima atakuja, lazima atajitoa. Kwa hiyo yeah, tutamkumbuka tu kwa mengi.
Nadhani baadhi ya watangazaji wengine ambao tumebaki tujifunze nini kutoka kwa mazuri ambayo ameyafanya marehemu Dida?
Kiukweli kwanza tu niseme alikuwa tu ana roho nzuri, labda tu hicho ndo mimi nitakigogoja kwake, roho nzuri. Kwa hiyo nikawaambieni na nyinyi pia watangazaji, waandishi habari, muwe mna roho nzuri. Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa na roho nzuri mno. Hicho tu ndo ninachokijua kuhusu yeye. Other than that, mimi na Dida hatujawahi kugombana, hatujawahi hata kubishana maneno, kwenda tofauti. Though alikuwa ni mtu ambaye ni mshauri mzuri pia sana kwangu hivyo. So yeah.
Tumeona akipostiwa sana kwenye mitandao yote, yaani habari kubwa ni kifo chake.
Ndio. Yeah.
Unadhani kwa watu mashuhuri wajifunze nini kutokana na tukio hili ambalo linaonekana lina upendo mkubwa kwa marehemu Dida?
Pale ambapo tunaweza tukaonyesha kupendana, naomba tupendane, tuonyeshane upendo, tusisubiri mpaka tuje kuonyeshana siku ya mwisho. Ukiwa una uwezo wa kumpenda mwenzako mpende, tuepukane pia na kugombana gombana, maugomvi ambayo hayana misingi, hayana kichwa wala miguu, kwa sababu I'm so sure kuna wengine ambao walikuwa hawako sawa na Dida, leo hii wanasikitika zaidi. Kwa hiyo tudumishe tu upendo, tusiwe wanafiki between each other, tupendane ukweli, kwa sababu dunia tunapita na maisha sasa hivi yako mafupi sana. Life is too short. That's all I can say.
Okay. Dida ameacha mtoto mmoja na imani na ulikuwa ukiona pia mara nyingi alikuwa akimpost sana, labda neno kwake.
Nilikuwa nikimuona sana akimposti, sijawahi kukutana naye kiukweli, yani huwezi amini, mpaka natoka kwangu na kuja hapa, kitu ambacho nakiwaza ni Samira, namwaza sana Samira. Tulikuwa tunamuona yuko karibu sana na mama yake, na mama yake amejitahidi sana kumpa malezi bora, amempa maisha bora. Yani hicho ndo nilichokuwa nakiwaza sana, na nachoweza kumwombea kwa Mungu apewe nguvu, apewe ujasiri, kwa sababu hili ni gumu, hili ni gumu. Sitaki hata kuvaa viatu vyake kwa sababu nahisi havinitoshi, lakini tuzidi kumwombea Mungu ampe nguvu, ampe ujasiri.
Kipi kizuri ambacho unakijua Wema Sepetu ambacho amekifanya marehemu Dida, unatamani uwaambie watu na dunia ifahamu kwamba hiki kilikuwa kizuri upande wangu na kilifanya mimi?
Yaani mimi nitazidi kusema tu Dida kwangu alikuwa ni mtu mzuri, mwema sana, ameshajitoa mno kwangu, na kitu ambacho nitakikumbuka kwake ni roho yake nzuri. Dida alikuwa na roho nzuri mno, alikuwa na upendo wa dhati, hakuwa na upendo wa kufosi au wa kulazimisha au wa kupretend. Alikuwa na upendo kutoka kwenye moyo. Kwa hiyo nadhani ni roho yake nzuri tu ambayo nitazidi kuishi nayo.
Ah, basi asante sana.
Shukran sana.
Ah, mwalimu, karibu bwana. Eh, bwana mwalimu.